About Bongo TV.
Tunakwenda kucheza mechi yetu dhidi ya Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca. Tuambie tu ya kwamba hii ndiyo mechi kubwa wiki hii barani Afrika. Hakuna mechi nyingine kubwa barani Afrika kama hii wiki hii. Ziko nyingi, lakini kubwa ni hii. Kwa nini kubwa? Kwa sababu ni bingwa mtetezi wa kombe hili Wydad anakuja kucheza dhidi ya mnyama. Kwa hiyo macho ya Afrika nzima yako Benjamin Mkapa tarehe 22. Wanataka kumuona, je, Wydad atafanyaje? Atakwenda kutetea taji lake? Ndiyo maana attentions ya Afrika nzima iko Benjamin Mkapa siku hiyo, na maana tunasema ya kwamba hii ndiyo mechi yenye hadhi kubwa kabisa barani Afrika wiki hii. Hii ndiyo mechi ambayo Waafrika wote waishio Afrika na waishio katika mabara mengine wote wanataka kuona mechi hii inakwenda kuishaje. Lakini vile vile ukubwa wa mechi hii, watu wanataka kumwangalia mnyama atarudia historia yake ya mwaka 2003, historia ya kumvua mtu ubingwa 2003. Waandishi wengi wadogo wadogo bado pengine mlikuwa hamjazaliwa ama mmezaliwa lakini wadogo bado. Ukweli ni kwamba mwaka 2003 Simba Sports Club tulipangwa na Zamalek. Zamalek ya moto kweli kweli. Zamalek haishikiki. Zamalek bingwa Afrika. Zamalek alikuwa anapiga kila mtu. Zamalek akapangwa na Simba Sports Club. Kila Mtanzania akawa ameshaiondoa Simba mashindanoni. Kasoro Simba wenyewe tukaamini tunavuka kwenda hatua inayofuata. Ngoma likapigwa hapo shamba la bibi, uwanja wa Uhuru, zamani uwanja wa Taifa. Tukatoka hapo tukaenda kummalizia nyumbani kwao Misri. Mpaka hii leo Zamalek hajawahi kuwa na akili sawa sawa, alivurugwa kweli kweli baada ya kumfanya kitu kibaya mwaka 2003. Hicho hicho ndicho ambacho tunakwenda kukirudia tena mwaka 2023. Miaka 20 imepita, lakini historia hiyo tunaikumbuka na insha Allah tunakwenda kuirudia tena. Hata amini macho yake Wydad Casablanca, tunakwenda kumfanyia balaa kubwa kweli kweli. Tuna hiyo timu ya kutupa jeuri, tuna huo uwezo wa kutupa confidence. Mwenyezi Mungu tu atusimamie. Lakini dhamira yetu kama Simba safari hii ni kuona kwamba tunavunja mwiko wa kuishia robo finali kwa muda wa miaka 5. Dhamira yetu kama Simba safari hii ni kucheza nusu finali, na dhamira yetu Simba safari hii ni kumtoa Wydad Athletic Club. Hakuna ambaye anaamini kwa sababu ya ubora wa Wydad, na sisi Simba tunakiri kwamba Wydad ni bora dhidi yetu, ametuacha mbali kweli kweli, lakini dakika 90 za Benjamin Mkapa na 90 za Mohamed wa tano zitakwenda kuandika historia mpya barani Afrika, zitakwenda kuandika heshima mpya ya mnyama. Sisi Simba malengo yetu siku zote, na tunarudia, na CEO hapa atakuja kukazia, malengo yetu ni kuchukua kombe hili la Afrika. Tukisema hivyo tunaonekana kama somo kali hivi imetuzidia, lakini hayo ndiyo malengo yetu, yatatimia aidha mwaka huu, mwakani, mwaka kesho kutwa, lakini tunafanya kazi kuishi kuyafuata hayo malengo yetu, na Wydad Athletic Club yupo kwenye hayo malengo yetu. Tumng'oe, twende zetu hatua nusu finali. Safari hii tunaitaka nusu finali. Malengo ya kwanza ambayo tulimpa Robertinho ameshayatimiza, ya kutupeleka robo finali, kwa sababu ilikuwa ni lazima turejee kwenye robo finali ili kutengeneza consistency yetu, na baada hapo tunakwenda kutafuta lengo la pili la kwenda kuitafuta nusu finali. Furaha ya wanasimba haijakamilika, tunajua hilo, wanatudai nusu finali, na biidhnillah tutakwenda kupambana, tutakwenda kucheza kwa hela yote, tutakwenda kucheza kwa nguvu kubwa, ili mradi tutimize malengo yetu ya kwenda kucheza nusu finali. Kwa hiyo tuwaombe wanasimba, tushikamane. Tukishikamana wanasimba, hakuna ambalo linaloshindikana. Pamoja na ubora wake wote aliokuwa nao Wydad, pamoja na uzoefu wake wote aliokuwa nao Wydad, pamoja na kwamba ndio bingwa mtetezi, lakini nguvu ya Simba, Simba tukisimama kama nguvu moja, hakuna kinachoshindikana. Na sehemu pekee ya kuonesha nguvu moja ilipo ni tarehe 22. Hiyo siku hakuna mwana Simba anapaswa kubaki nyumbani. Tumesemaje? Tuifanye Benjamin Mkapa Hiyo siku uwe uwanja mdogo. Uwanja Benjamin Mkapa, kila mmoja anaosifia ni uwanja mkubwa, unaingiza watu 60,000. Tarehe 22 Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza inapaswa kuonekana ni uwanja mdogo. Hitaji la mashabiki kuingia uwanjani siku hiyo liwe wengi kuliko capacity ya uwanja, na of course inawezekana. Simba tuko wengi katika mashabiki milioni 60, milioni 45 ni mashabiki wa Simba Sports Club, 15 hawana timu na wengine wamegawana gawana humo humo. Kwa hiyo lazima tukaujaze Benjamin Mkapa at that particular day. Lazima tukapige shangwe la kutosha, lazima tukapige kelele ya kutosha, lazima tuwaadhibu Wydad, lazima tukawaadhibu, kwa sababu tukienda kwao watatuadhibu vile vile kwa upande wa majukwani. Hawa mabwana ni wehu kwenye kushangilia, kwa ni lazima tuoneshe kwamba na sisi yaliyomo yamo, tusikae kinyonge siku hiyo. Shabiki wa Simba, itakuwa ni siku ya Idi siku hiyo. Kula pilau lako vizuri ushibe, kunywa maji ya kutosha, njoo Benjamin Mkapa umewaka. Tukifika pale ni kelele mwanzo mwisho, kuhakikisha kwamba Wydad anakaa. Na tunasemaje kuelekea mechi hii? Inawezekana, Wydad lazima.
About Bongo TV.